Yaani kumbe Harmonize akiandikia Ibra anataka 1B, haikuwa 1 billion. Ilikuwa 1 buttocks, 1 buttocks. Because Harmonize alishasema ye kizungu hajui na msimsumbue, yeye ni msanii na anatambulika sana, mambo ya kizungu msimsumbue, ataandika vile anataka na atafanya vile anataka. Ye ni Konde Boy. Mshaona vile watu wafupi hujichocha. Harmonize unajua ni mfupi. Harmonize unajua hata nini Lord of the Rings wangekuwa wanafanyia nini casting huko Afrika angechukuliwa. Mimi niliona huyo mtu. Huyo mtu akisimama hivi na Bien anafikia Bien kwa magoti. Yaani sijui kwa nini watu wafupi wanakuanga na, lakini watu wafupi wanakuanga na tabia za kifedule, lakini sijaisikia watu wafupi wakipenda tabia za ungesede. Alafu Harmonize ule ni mfupi. Hmm? One buttocks. Ibra, kama unipi buttocks moja, sikuachilii dogo. Sikupi logins za YouTube. Hmm? Hey, noma, noma, noma. Mimi nashangaa. Lakini kuna wakati Harmonize alikuanga obsessed sana na matako. Ile mkiangalia ako kwa Vera Sidika, yani mimi nilikuwa nashangaa. Unajua kitu moja pia, kitu Diamond nasemaga, Diamond si mnoma, ni akili ndio Diamond ako nayo. Because sisi wote tunajua Harmonize alipost juzi ati sijui watu management yake, sisi tunajua hiyo yote ni PR. Hii ndio kitu mimi husema. Harmonize hakuna ati Harmonize ako na manager ule anamwambia tufanye hivi. Mnakumbuka kama Sallam SK, Diamond anasema alitaka kuperform, Sallam akamwambia uperform. Manager ni ule mtu akulambi. Harmonize hana hawa akina Jembe ni Jembe ni mabesti zake. Because Harmonize angekuwa na manager, hata last year Harmonize angekuwa na hit. Niwaulize, last year yote Harmonize amekuwa na hit last year? Last year but one Harmonize amekuwa na hit. Harmonize yani ile uzito ya Harmonize ile tunajuanga inakuanga hivi, imeenda tu ikienda chini, ikienda chini. Kumbe ni hizi tabia za kupenda tako. Harmonize amependa vitu hazipendeki. Ah, leo ni siku ya ajabu yani Tanzania leo ni siku ya kusikitisha sana wa Tanzania. Konde anakonda kumbe mahali pengine. Hmm? Konde anakondoa mahali pengine. Ai, ai, ai. Mi nakwambia Magufuli pali yuko sasa hivi anasikia uchungu because Magufuli, may you rest in peace. Rais tunayemtambua hata Wakenya tunapenda Magufuli. Magufuli alikuwa amependa Harmonize hadi nakumbuka siku ingine Magufuli alisema Harmonize ndo anafaa kuwa MP kwa hiyo mkoa, huyo MP hafai kuwa. Only for Harmonize tu kupenda kufanya vitu za ufara. Hmm? One buttocks. Harmonize unataka buttocks moja, hata mbili hutaki. Mi nakwambia Chimano nasikia anasoma hii kitu ya Ibra. Chimano anapiga tu mabeste zake. Yo Bien, ulikuwa na Harmonize you in Zanzibar, can you give me Harmonize number? Telling me I don't want any contract, I just want to come over. Chimano, oh, Bien, please send me Harmonize. Bien saya komanduya cheki Chimano. Nakutumia, tulia. Chimano nakutulia, I'll be sending you his number. Chimano nakutumia. Alafu Bien akikata simu anasema, Bien sasa unajua ile saying ya vile maboy unaweza hook boy wako na dem labda ni best yako na ako single. Unajua vile kuna maboy wale wako na mabeste madem. So aambie best yake sasa na kuhook up. Sasa Bien hapa anachezea Chimano safi. Ni sad, ni sad. Mimi nimesoma hii kitu ya Chinga Ibra na sijafurahia. Harmonize ni msanii najua ako na talent kushinda Rayvanny, lakini inji ameanza kuenda ni mbaya. Alafu hakuna kitu mbaya, unajua Wangesede wengi hata wakuangi wana yani wanakuanga na akili. Ukiangalia kama Chimano is the richest kwa Sauti Sol wote, Chimano is the richest. Ukienda kwake huko Chimano anakuanga amepark magari hatari. In fact Chimano ndo amekuwa akisupport Sauti Sol. Hii ni kitu mimi nawaambia. That guy is alimrich. Angalia Wangese, hakuna shida. Sasa Harmonize ni Mgesede, ana talent, talent yake pia inaenda chini because angekuwa Mgesede angekuwa hata anatoa mahit, lakini Harmonize ni mtu tu wa kifedule.
Mimi nataka kuambia Ibra kitu moja. Nimekuwa nikisema hii kitu, sijui kwa nini mnaonaga mimi mtu wa kifedule, but nimekuwa nikiambia Ibra atoke Konde. Hii ni kitu nimekuwa nikisema every now and then because huyu msee nishaona career yake inaenda chini. I've been telling Ibra, toka Konde, muondoke huyo fara. Nimekuwa nikisema kwa video zangu ngapi, hata mkirudi kwa za kitambo nikisema Ibra atoke Konde. Ibra, unajua saa hii vitu zimechange. Watu already Ibra wanakujua. Shida ile ilifanya Rich Mavoko ende chini. Rich Mavoko alikuwa na kiburi na pia hakuwa na focus because Rich Mavoko vile alitoka angefungua tu channel akuwe consistent, lakini Rich Mavoko alishafika mahali ni ako comfortable, so hakuna pale sahii muziki yake inaenda because mi huambia brand ni kitu kubwa sana. Rich Mavoko angejaribu angetengeneza brand yake apate watu wazuri wale wanamshikilia Rich Mavoko. Hata si wanamshikilia, angetengeneza tu brand yake akuwe consistent na kutoa ngoma because already alikuwa mnoma. Na tunaweza ona vile Harmonize alitoka Diamond, alikuwa consistent aka focus hivi. Ibra toka. Fanya tu mambo yako. Mungu, unajua kuna mahali pengine hata Mungu akikutoa unafurahi. Unajua because Mungu anaona zile vitu Ibra angepitia pale. Zile vitu Ibra angepitia pale, Mungu hata anakupa. Mshaiona mtu anavutwa job na akishavutwa job pale anaenda God anambless. Hivyo ndo Ibra, Mungu atafanyia Ibra. Because hata hii kitendo Harmonize alikuwa anataka kukuita, Mungu hawezi kubali. Ndugu yangu Ibra, Mungu hawezi kubali ufanye hicho kitendo, kitendo cha ajabu, kitendo cha, yani ni kitendo cha kusikitisha. Maulana mwenyewe tunamjua pali yuko, hawezi kubali. So inamaanisha Maulana atakubariki. Hey, Harmonize. Watu wa Konde wanalia saa hii huko Tanzania. Na kwanza si Waislamu. Unajua kwa Waislamu hata kusema vitu kama hizi ni haramu. Muislamu wewe Harmonize umefuata dini, ukisikia mtu anakuandikia vitu kama hizi ni haramu. Mambo gani Harmonize umekuwa? Yani na mnajua Harmonize ni celeb. Yani hata ukiingia, wacha niwaambie, kukaa na mwanamke mmoja ni kitu fiti sana. Kutafuta tu dem mmoja ukae na yeye. Mimi nawaambia mnaonaga kama ni kitu ya upuzi, lakini ni kitu fiti sana, inakuprotect kwa mambo mengi yasiyo na mbele wala nyuma. Ukikaa tu umesema huyu ndo demu yangu na mimi nakaa naye, itakusaidia sana kimaisha vijana. Because Harmonize ni real definition of Mungu amempatia blessings, but kushikilia hiyo blessing, Harmonize hana wisdom ya kushikilia hiyo blessing, na manager mtu ako na akili angemsaidia sana. Hey, ya. Mi yani sijaistuka. Nini nasoma hii kitu hadi nasikia hii, napanguza hivi macho kama movie, kama cartoon. Nione naona vizuri ama naona vitu zangu. Yani ni jambo la kusikitisha sana. Harmonize unaomba kukura msera. Harmonize unataka kukura msera. Na si ungeambia tu BN kitambo angepigia shishi man. Kitambo, kitambo.